Ni siku ya kwanza na mara ya kwanza kufunguliwa. Tunaonaga tu kwenye mitandao ya kijamii, WhatsApp, Facebook, mtu wa Mungu naendeleaje? Sawa, ashe, poa. Sasa wakati naandaa hichi kitu, kuna watu watatu ambao nilikuwa nawafikiria. Tuko pamoja? Wote wakafeli, sema wakafeli. Sema wakafeli. Koleta anajua, Pastor Amon anajua, hata John anajua. Wakafanya nini? Lakini huyu ni kaka. Nikasema hebu tumuite Nabii Dennis. Atatufaa kwa wakati kama huu. Haleluya. Na atatufaa by force by fire. Mwambie jirani yako huyu anatufaa. Sema anatufaa. Na akiondoka hapa, msipojirekebisha na mfuate Morogoro. Haleluya. Tunakupenda sana. Umeongea vitu vya msingi sana. Ongea vitu na hekima ya kimungu ndani yako. Ukiwa unaongea unamuona Mungu anazungumza ndani yako. Haleluya. Sipata mpaka Jumapili sijui itakuwaje. Haleluya. Sasa naomba unisikie vizuri kwa sababu ndio mara ya kwanza nakanyaga kwenye madhabahu. Haleluya. Ni mara ya ngapi? Ya kwanza nakanyaga kwenye madhabahu. Chukua mbegu, weka tu kwenye miguu yake. Haleluya. Sio kama kuna mtu ananielewa hapa. Sasa ngoja nikuonyeshe mfano. Mimi nachukua mbegu ya kwenye kikapu chetu cha sadaka ili Mungu akiendeleze kiwe juu. Mimi naweka kwenye miguu yake. Chukua mbegu. Ona Wachaga sasa. Ukiweka tu nagusa mikono. Ona Mchaga wewe. Hera wewe nyembe. Weka tu kwenye miguu, kwenye viatu pale. Gusa mikono yake. Yes. Hata kama ni 500 ya chuma imekauka ile ya zamani, weka tu kwenye mikono. Oh my God. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
Nikikutazama naona hifadhi ya watu. Nikikutazama wewe naona hifadhi ya watu. Kwa nini unachofanya kwenye maisha yako? Niambie wewe, kwa sababu nikikutazama naona unahifadhi watu. Unafanya nini?
Nafanya kazi kwenye nyumba ya mtu.
Kwenye nyumba ya mtu.
Ndiyo.
Mimi nilikuwa nafahamu maana yake unawahifadhi wale watu. Sasa sikiliza. Huyu Mungu uliye naye ndani yako waambukize na wao. Amen. Wamuone Mungu kupitia wewe. Mungu atakuinua kwa sababu Mungu amekupeleka pale kama Yusufu. Sawa eh? Sio tu kae kizembe, ni hatua ya wewe kuinuliwa na ya watu kuinuliwa. Kwa hiyo kuanzia sasa ukae ukijua hilo, una kazi ya kufanya pale. Amen. Bariki. Nikimwangalia mtoto wako wa kwanza, naona amefungwa mikono. Anafanya biashara haziendi, anafanya vitu vingi haviendi, na maisha yake yamekuwa hayana mfumo maalum. Kesho nimuone hapa kabisa. Umesikia maagizo hayo? Mume yuko wapi? Yuko kazini. Ameokoka. Amekuja kanisani. Kwa nini? Kuna roho imemnyemelea. Sawa? Ukiona roho inamtoa mumeo kwenye uwepo wa Mungu, kuna kitu kinapandwa, ndoa haiko salama. Sawa? Biblia inasema mwanamke atailinda, atamlinda nani? Mume wake. Mlinde mumeo. Kwa njia gani? Utaomba sijui, lakini muone kanisani. Labda tu kama ratiba za kazini ni lazima awepo. Kama sio lazima aje kanisani. Sawa? Umeelewa vizuri? Sitaki kesho tusikie tunakuombea ndoa ikae vizuri. Mungu amekuombea mapema, sawa? Mimi sikujui mtu wa Mungu. Una mtoto? Hauna mtoto. Una mume? Una mume, hauna mtoto. Oh. Unaishi na nani? Na mama. Mko ngapi? Mko wawili tu. Mimi naona mtoto mchanga. Ni wa nani? Njia zako. Umeelewa vizuri? Njia zako. Usipokaa makini utabeba.
Sijaanza una mume, nimeanza na mtoto. Kwa sababu naona mtoto mchanga. Nimeongea kwa hekima, umeelewa? Kwa njia isipokaa vizuri, maana kabla ya mume tutaleta nani? Mtoto ni aibu. Sio kama mama ni aibu kuzalia nyumbani, sawa? Hekima.
Kwa sababu ya muda.
Nakumbuka.
Wewe dada una moyo mzuri sana.
Una moyo mzuri sana. Lakini wote ambao wanatendaga mema wanakulipa mabaya. Na hii imekuwa athiri sana. Mpaka unafika mahali mpaka kuacha kufanya mema. Usiache, hiyo ni kazi ya Mungu. Sio wote tulioitwa wahubiri, wengine tumeitwa tuwatendee watu mema tu. Kwa hata kama wanatendea mabaya, sisi haituhusu. Tunatenda mema, tunasonga mbele. Amen. Usiache. Naona unasoma? Mbona naona shule? Naona uko darasani. Au somo? Nitakuwa maana yake pa. Kuna hatua Mungu anakutaka kupeleke, ila unafeli sana mitihani. Na mitihani unayofeli ni maelekezo unayoelekezwaga. Aidha na mtumishi wa Mungu au na watu wakubwa, aidha kama ni kazini. Kwa hiyo unapopewa maelekezo usipotimiza, unashindwa kufika kwenye ile level. Umeelewa? Umeelewa vizuri? Unafanya nini kwa sasa? Uko tu nyumbani. Sasa hutakiwi kuwa nyumbani. Wewe ni mtoto wa kanisa hili. Kweli. Baba unapata maelekezo mazuri binti. Anafanyaga kazi vizuri. Sasa darasa hili. Umeelewa vizuri? Naona shule, mtu wa Mungu. Ukitoka shuleni unakuwa level nyingine. Huwezi kuwa la nne milele. Kutoka la nne unakuwa la tano, si ndio? Toka kwenye la nne kufanya maelekezo.
Kwa sababu ya muda, watu wa Mungu tutaenda kutabiri kesho au kesho. Mungu akubariki sana mama, barikiwa.
Mama, naona umeshakufanyia operation kwenye maisha yako. Operation. Unajua kufanyia operation? Una watoto? Naona operation. Njoo. Afya yako niangalie, afya yako usiwe rohoni, kwa tuangalie. Afya yako unaionaje wewe mwenyewe? Kuna maumivu unayasikia upande wa kushoto. Sawa? Kuna maumivu unayasikia upande wa kushoto. Kama sivyo unasema sivyo. Hii ni hali ya uvimbe inakuwa. Sawa? Ndio. Ushakwambia kitu? Je, kwambia. Hiyo hali unasikiaga? Maumivu fulani kama kichomi alafu inakiisha. Inatokeaga. Hiyo ni uvimbe wa kipepo, sio uvimbe wa ugonjwa, ni wa kipepo. Kwa hiyo unapandwa, unakuwa, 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 unakuwa. Baadaye tusipokaa makini utafanyia operation. Sasa unajua unafanyaje? Unaishi maisha matakatifu na unakataa hiyo hali. Amen. Kwa sababu ni ya kipepo, sio ugonjwa. Haya.
Sitabiri tena jamani. Mungu abarikiwe sana, tusonge mpaka kesho. Na ambaye alete sadaka kwa sababu sitabiri namuona. Maana kuna mtu alikuwa ashaandaa sadaka, akasema sitabiri akarudisha na kuona, nakutaja. Barikiwa sana. Mwalimu, wewe umestaafu? Bado. Sasa mafanikio haya. Ukiyaona kwangu njoo, ukiona kwangu njoo. Sawa, kesho kuna sadaka. Sawa. Kwa sababu gani nakwambia hivi? Wewe nifungue milango, ifungue, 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 nikuone. Ubarikiwe sana. Naona tajiri kwako. Naona ukiajiri watu. Bajaji. Bajaji nzuri. Ushakuwaza chochote kuhusu bajaji? Ushawazaga. Fanyaje? Tumeona bajaji. Sasa mimi nakuona ukiwa unamiliki bajaji, alafu naomba mnafanya kazi. Kwa hiyo njoo na sadaka. Kwani mimi nilikuwa najua mtu wa Mungu? Maana yake kama unamwamini Mungu, ndio ujumbe umetoka hivi. Amen. Haya. Ukafaulu sasa shuleni, fanye vizuri sawa eh? Sio haya, amen.
Inua mikono juu, sema Yesu asante. Basi.